Maisha yako usiache kumkumbusha Mungu. Kwa kila mara, kila wakati, penda sana kuendelea kumkumbusha Mungu. Maana kadiri unavyozidi kumkumbusha Mungu mara kwa mara, ndivyo ambavyo unasababisha Mungu akufanyie kitu. Kwa hiyo kusema hivi unamkumbusha Mungu, Mungu anasahau? Hapana, Mungu hasahau. Lakini pamoja kwamba hasahau, hawezi kukupa, yani hasahau ila hawezi kukupa kama hauna nia ya kutaka. Kwa hiyo Mungu huwapa watu vitu kwa sababu huwa anaangalia nia walionayo ndani. Ndio maana ili ajue kwamba wewe uko serious, anataka wewe uwe unamkumbusha mara kwa mara. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kumkumbusha, kuna wakati mwingine Mungu anakuwa anaangalia anakuta viwango vyako vya kupokea hicho kitu bado havijafikia. Kwa hiyo kitu ambacho anategemea ama anatarajia kuona kuwa wewe ukue ufikie vile viwango ambavyo unastahili kupata. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuomba, yeye anakuwa anaangalia, je, huyu mtu ana deserve kupata hichi kitu anachokiomba? Kwa hiyo kadiri unavyozidi leo ukiomba, kesho ukiomba, kesho kutwa ukiomba, anaona kabisa ukuaji wako wa ndani ni mkubwa. Kwa hiyo Mungu hawezi kukupa kitu kama wewe hauna nia na hicho kitu. Kwa hiyo ni lazima apime nia yako ya ndani. Yaani hiyo ndio kanuni yake Mungu. Yaani lazima apime nia yako ya ndani. Kwa hiyo nia yako ya ndani ndiyo ambayo inaweza ikamshawishi Mungu akupe. Usiache kumkumbusha Mungu.